Itabidi ukae hapa kwa sasa, nitakuhudumikia kila kitu. Una wiki 2 tu. Katika wiki 2 hizo, hakikisha unabeba mimba ya mume wangu. Baada ya miezi 9 ukishajifungua, nitakuja kumchukua mtoto na nitakupa milioni 20.
Big Mama alisema, "Nimelipia sehemu hii. Ukishapata ujauzito utakaa hapa kwa miezi 9. Nitakuhudumia chakula na mahitaji yako yote kwa kipindi hicho. Siku ya kujifungua nitakuja kumchukua mtoto wangu." Jinsi ilivyoanza. Baba yangu alifariki nikiwa bado mdogo. Mama yangu aliolewa tena, lakini mume wake mpya alikuwa mcheza kamari. Mwisho wa siku alituingiza kwenye madeni makubwa ambayo hatukuweza kuyamudu. Alikuwa akitupiga mimi na mama karibu kila siku. Kila alipokosa pesa, sisi ndiyo tulikuwa waathirika. Siku moja alifanya makubaliano na mwanamke tajiri aliyeitwa Big Mama. Mwanamke huyo alikuwa anatafuta msichana wa kumbebea mtoto kwa ajili yake na mume wake. Hakutaka kuharibu umbo lake kwa kubeba ujauzito, hivyo alihitaji mtu wa kumzalia. Baba yangu wa kambo alihitaji pesa sana, akaniambia niende. Nilipokataa alikasirika sana. "Unadhani unaweza kunirudisha nyuma sasa? Nimefanya kila kitu kuhakikisha dili hili linafanikiwa, halafu unataka kuharibu?" Alisema kwa hasira. Mama yangu alikuwa analia, akimwambia nina miaka 18 tu, asiniuze. Lakini alikasirika zaidi na kuanza kumpiga mama. "Wewe mzee mjinga, kama ungekuwa kijana ningekutoa wewe pia. Hakuna atakaye kukubali," alisema huku mama akilia na kumsihi. Alinitishia kuwa kama sitakwenda atatuua mimi na mama. Alisema amekuwa akitutunza lakini sisi hatuna faida. Mama yangu akiwa ameanguka chini alipomsukuma, aliniambia, "Nenda mwanangu, labda itakuwa bora kuliko kuishi hapa. Huenda watakutunza vizuri." Nilimkumbatia nikilia, nikasema, "Sawa mama, nitaenda. Tafadhali baba, usimdhuru mama, nitafanya chochote utakachotaka." Aliniambia nisiharibu dili lake la milioni 20 za Kitanzania, vinginevyo atatuharibia maisha. Siku iliyofuata nilienda kwenye location niliyopewa. Mwanamke mzuri alikuwa tayari ananisubiri. "Mimi ni Big Mama, najua baba yako ameshakuambia sababu ya kuja hapa," alisema. Nilijibu ndiyo, akanionyesha nimfuate ndani. "Nitakupa wiki 2 umpatie mimba mume wangu. Baada ya miezi 9 nitakuja kumchukua mtoto. Baada ya hapo, milioni 20 za Kitanzania zitakuwa zako," alisema kwa tabasamu la kejeli. "Ndiyo mama," nilijibu. Muda mfupi baadaye, mwanaume mzuri sana akaingia. "Ninawaacha kwa wiki 2, hakikisha unatimiza wajibu wako," alimwambia mume wake. Kisha akanigeukia, "Na wewe hakikisha unapata ujauzito." Aliondoka akituacha peke yetu. Jina langu ni Sabrina, nina miaka 18. Nilikuja kugundua kuwa Big Mama anatoka familia yenye nguvu na utajiri mkubwa. Ndoa yao pia ilitokana na makubaliano ya kifedha. Familia ya mume wake ilikuwa na madeni na alikubali kuoa ili kusaidia biashara yao kuinuka. Kwa ushawishi wake, biashara ilifanikiwa. Hivyo mumewe alikuwa chini ya mamlaka yake. Katika ndoa yao, yeye ndiye aliyetoa maamuzi ya mwisho. Alisema hawezi kuharibu mwili wake kwa kubeba ujauzito, pesa zake zinaweza kufanya hilo. Mume wake hakuwa na chaguo. Aliniambia nikaribie, nilikaribia. Aliniambia nitoe nguo. Nilikuwa naogopa na kutetemeka. Nililia, lakini
Kampuni ya The Windsor inawatangazia fursa za kazi kwa wadada wote wanaotafuta ajira za kazi za ndani, yani house girl, kwa hapa nchini Tanzania. Nafasi zinazopatikana: kazi za ndani, usafi wa nyumba, kupika, kufua na kupiga pasi, kutunza watoto. Sifa za mwombaji: awe na umri unaokubalika kufanya kazi, awe mwaminifu na mwenye nidhamu, awe tayari kufanya kazi kwa bidii. Kwa wenye uzoefu wa kazi hizi wanapewa kipaumbele zaidi. Mshahara kuanzia 100,000 na kuendelea, utategemea na uzoefu na makubaliano na mwajiri. Kwa dada wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam, kampuni imeandaa nyumba maalum za wageni. Mtakapowasili, mtapokelewa na kuishi katika nyumba hizo salama hadi siku mtakapokuja kuchukuliwa na mabosi wenu. Usalama wako na ustawi wako ni kipaumbele chetu.
Wasiliana nasi leo kupitia simu namba 0713287205 au 0713287202.
Alifanya alichotakiwa kufanya. Baada ya hapo aligundua ilikuwa mara yangu ya kwanza. Aliniangalia kwa huruma na kuniuliza kwa nini nilikubali. Nilimweleza yote. Alisikikika, lakini alisema yeye pia ni mwathirika na hawezi kunisaidia kwa sababu anaogopa mke wake. Kuanzia siku hiyo, alionyesha upole fulani kwangu. Wiki 2 zikaisha. Daktari alikuja kunipima. Nilikuwa tayari mjamzito. Sikumuona tena hadi miezi 9 ilipopita. Siku moja jioni uchungu ulianza. Nilifikishwa hospitalini. Baada ya masaa ya uchungu nilijifungua. Mara tu mtoto alipozaliwa, Big Mama aliingia na kumchukua. Sikuweza hata kuuona uso wa mtoto wangu. Nilikuwa dhaifu na katika maumivu. Nilisikia akimwambia daktari, "Nimekutumia milioni 5 za Kitanzania, hakikisha hatoki hai, na kama jambo hili litatoka nje ya hospitali, hutabaki salama." Daktari aliingia, akachukua sindano na kuweka dawa kwenye drip kwa lengo la kunimaliza. Itaendelea, ila cha kusikitisha ni kwamba unaweza usione tena video zangu. Ili uweze kuona kila ninapoposti simulizi mpya, bonyeza alama ya kunifollow, kisha like video hii na kushare, kisha kwenye comment niambie kama umeipenda simulizi hii niendelee nayo au hujaipenda niachane nayo.